Mtazamaji, kama unavyotazama hapo mbele yako ni zoezi la kutoa zawadi kwa padre mpya katika parokia hii ya Karoli Lwanga na wenzake hapa Bukene, Jimbo Kuu Katoliki la Tabora. Zoezi ambalo linaendelea mara baada ya kutamatika kwa misa ya shukrani ambayo imefanyika hapa. Nami hapa muda huu ninakupitisha ili uweze kufahamu kinachoendelea, lakini kubwa zaidi nakwenda kuzungumza na baba mzazi wa Padre Paulo Kagolo pamoja na bibi yake kufahamu namna ambavyo wamemlea kijana wao na namna ambavyo wanaweza wakamzungumzia kwa hivi sasa amekuwa ni kijana wa namna gani tangu akiwa kijana mdogo kabisa. Na hivi ndivyo ambavyo namsogelea baba hapa. Baba, kwanza tumsifu Yesu Kristo.
Ndio.
Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Hongera pia kwa misa hii ya shukrani kwa kijana wako.
Asante sana, Mungu akujalie.
Namshukuru Mwenyezi Mungu.
Namjalia sana, mshukuru Mwenyezi Mungu. Na wajalia na waparokia hii kuombea sala ya mito. Ndio imesababisha mtoto wangu akapata upadri.
Baba, tuambie kwa ufupi sana, kijana huyu Father Paulo Kagolo tangu akiwa mdogo, yeye ni baba yake mzazi, alikuwa ni kijana wa namna gani tangu akiwa mdogo?
Kijana alikuwa mtiifu, mwenye heshima, mwenye bidii, ana nguvu ya kutosha. Alikuwa anajitolea sana kwa kilimo, kila kitendo. Alikuwa na amri mzuri, alikuwa anasoma. Alipomaliza darasa la 7, kasema baba nipeleke seminari. Nikasema baba hamna shida, mimi nitakusomesha tu mpaka mwisho.
Kumbe ndoto yake ya upadre ameianza akiwa shule ya msingi.
Mtoto bado alipoianza alikuwa amemaliza darasa la 7, akaanza wito huo. Sasa mimi baba naenda kwenye shule ya seminari, na mimi nikamchukua nikampeleka Itaga, akaanza shule ya seminari mpaka akamaliza.
Hongera sana baba.
Asante baba.
Lakini pia una lipi la kumwambia muumini Mkatoliki ambaye anakutazama, mzazi mwenzako ambaye pia ana kijana nyumbani angetamani kumpeleka seminari ili baadaye aje kuwa padre, unamwambia nini?
Mimi nawaambia ajaribu kuwaeleza watoto wangu wote, wasichana waende seminari, waende utawa.
Asante sana baba. Kumbuka hapa kuna mama yake pia. Mama, tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo mama.
Milele amina.
Unajisikiaje kwa siku ya leo kijana wako misa ya shukrani?
Nina furaha kubwa sana.
Ilikuwa siku njema kwako. Neno moja la kumwambia mwanao.
Nina furaha sana. Nina furaha sana.
Haya, asante sana. Mtazamaji, naam.
Mimi najisikia kama nimefika mbinguni raha yangu.
Sawa, asante. Na mtazamaji, ni wazazi wa Father Paulo Kagolo tukizungumza naye hapo kama ambavyo umesikiliza hisia zao. Lakini hapa upande wangu wa kulia niko na bibi yake na Father Paulo Kagolo, pia tumsikilize walau maneno mawili matatu. Bibi, tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Unajisikiaje leo katika misa hii ya shukrani kwa mjukuu wako?
Mjukuu wangu kwa kufikia daraja hili bali niliomba yeye mwenyewe na Mungu akampokea. Mpaka kipindi cha leo tunashukuru mno. Tunamuombea azidi kuitumikia kazi hii milele na milele. Amina.
Tangu ulivyomfahamu mjukuu wako akiwa mdogo, amekuwa ni kijana wa aina gani mpaka leo unavyomuona?
Yaani namuona ni mtu mwema. Ndio.
Unawaambia nini wazazi, walezi na kina bibi na kina babu wengine ambao wanakutazama hivi sasa juu ya watoto wao katika kuwalea katika misingi ya dini kama hivi ambavyo umefanya kwa mjukuu wako?
Nashukuru yote hayo ulioniambia, yameshafika kwa Mungu Baba. Naomba tuendelee kumfuata yeye njia yake aliyoamua milele na milele. Atuombee kila shida. Amina.
Asante sana bibi, nikushukuru.
Amina, amina. Na wewe nakushukuru.
Asante sana. Na mtazamaji, pia umemsikiliza hapa bibi wa Padre Paulo Kagolo pia akizungumza namna ambavyo pia amemfahamu mjukuu wake tangu akiwa kijana mdogo kabisa. Hapa bado tuko ndani ya kanisa la Mtakatifu Karoli Lwanga na wenzake hapa Bukene, ambapo misa ya shukrani imefanyika na ni Padre Paulo Kagolo pamoja na wenzake 8 ambao walipewa daraja ya upadre siku za hivi karibuni hapa Jimbo Kuu Katoliki Tabora, ambapo Hapa na zoezi la kutoa zawadi kama unavyoona hapo linaendelea kwa Padre Paulo Kagolo, kwa waamini, lakini vikundi mbalimbali ambavyo vimejipanga kwa ajili ya kufanya shughuli hii, na ndicho ambacho kinaendelea hivi sasa. Endelea kusalia nasi Injili ya Furaha Online TV, naendelea kukupa matukio mbalimbali ambayo yanaendelea hapa Jimbo Kuu Katoliki la Tabora. Mimi naitwa Pasco Julian.